Japokuwa swala la mikopo kwa sasa limesitishwa baada ya serikali kuona fedha zile, mpango ule wa mara ya kwanza, hela zikitoka wananufaishana wachache, ukasema sasa ni kusitisha ili tuboreshe mfumo, ili fedha hizi tukiwa tunazitoa na mtu wa Matomondo na mtu sio wa Mlembule kule mwishoni, naye kijana yule afanyaje, anufaike. Kwa hiyo nimekuja kuwaseminisha kabla duru halijatoka, kabla hawajatangaza fedha zimetoka, tuanze michakato ya awali, tuunde vikundi, tuvisajili, ili fedha zikitoka unanipigia simu, mwenyekiti, sisi tuna kikundi kinaitwa Tumaini, kipo Matomondo, tumeomba mkopo wa shilingi milioni 20, tunaomba tusaidie tupate mkopo. Kuliko fedha zikitoka ndo mnaanza mchakato, wakati wenzenu wengine walishaanzaga miaka mingi. Kwa hiyo wanasaidiwa wenzenu, baadaye kuchelewa kwako unaanza kusema serikali haitusaidii. Kwa hiyo nimekuja kuwahamasisha tuanze mapema, ili ikiwezekana mikopo ikishaanza kutolewa, basi na nyie vijana wa Matomondo muwe wa kwanza kunufaika.
Mimi kazi yangu kuwakumbusha tu sisi ambao tumepewa dhamana, tumechaguliwa kwamba tunakwenda kuunda dola ya awali kabla mwaka 2025. Niwasisitize wale ambao wako tayari kugombea wasinyimwe fomu, na tupite tuhamasishe watu wagombee, wajitokeze wengi, kuwe kuna mchakato kweli wa uchaguzi ndani ya chama kwenye kura za maoni, ili kuondoa manunguniko na malalamiko ya wanasisi ambao wako tayari kukitumikia chama hiki ndani ya dola. Uchaguzi uwe wazi. Mwaka huu sio mwaka wa kupita kuelezea udiwani. Mwaka huu sio mwaka wa uchaguzi wa ubunge. Mwaka huu sio mwaka wa uchaguzi wa urais. Mwaka huu ni uchaguzi mmoja tu. Kwa hiyo tukimwona mtu anapita huko akijieleza yeye anataka udiwani, ubunge, urais, huyo atachukuliwa hatua kali za kusaliti chama hiki wakati tunakwenda kwenye vita ya kushika dola.